Ikiwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, leo wacha tujaribu kupitia katika pages za mastaa tuweze kuona nini kinaendelea huko. Je, wanaendelea kuishi yale maisha ambayo walikuwa wanaishi before ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Wanaendelea kuvaa kama walivyokuwa wakivaa before mwezi mtukufu wa Ramadhani? Na bila shaka tutaanza na kaka yetu hapa Mwijaku, ambapo yuko kwenye kasri lake, of course kama kawaida amechill, na kama kawaida mnavyomjua kaka yenu anapenda kweli kuongea.
Kwa vitendo, watu wa maana kabisa. Precious talk. Nenda zoom zoom zoom.
So Mwijaku bwana, katika mwezi wake mtukufu wa Ramadhani anaendelea kufanya shughuli zake kama kawaida, lakini kubwa kuliko nimependa hili tukio lake la kwenda kufuturu kwenye nyumba moja ya familia ya Waarabu. Na Mwijaku bwana amekuwa ni moja kati ya ndo anaita chawa eh? Amekuwa moja kati ya machawa Pro Max ambao I think anapendwa, na ndio maana amepata mialiko mbalimbali tofauti tofauti kuelekea sehemu mbalimbali, and of course pia utaona watu wengi sana na mionekano yao ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kupitia video hii, ikiwa pamoja na Salama Jabir. Nadhani kuna watu wengi hawajawahi kumuona Salama akiwa ndani ya hijab, but this time mtapata kumuona kwa mara nyingine tena. Kama uliwahi kumuona katika Ramadhani yoyote, utamuona kwa mara nyingine, na kama hukuwahi kumuona basi hii ndio itakuwa mara yako ya kwanza. So Mwijaku bwana alipata kualikwa hapa, na kama mnavyomjua ndugu yenu maneno mengi hatari.
Oh. Mashallah, jazakallah. Allahu akbar. Wasum kafara. Kheri kabisa. Huu mwaliko mzito. Sawa. Kheri.
Okay, sasa katika mwaliko huu bwana, Mwijaku alikuwa anafinya matonge usipime, yani vyakula vilikuwa ni vingi ushindwe wewe, unachagua mwenyewe pa kukaa ni wapi, ujisevie kipi, uache kipi. Lakini kwa upande wa Mwijaku futari yake kwa hapa ilikuwa nzuri sana. Na tuachane na Mwijaku sasa, mzee wa vitu vingi, mambo mengi. Hebu acha tuangalie watu wengine, hasa wale ambao walialikwa Ikulu. Pia tutajaribu kupita katika baadhi ya pages zao tuweze kuona dress codes zao za mwezi huu mtukufu Ramadhani, lakini pia lifestyle zao za mwezi huu mtukufu.
Vitu vya maana kabisa hivi.
Heshima kwenu kwa wafanyabiashara wote. Jamani, ukiona mtu amefungua duka lake, ukiona mtu anafanya biashara yake, mpe heshima yake, usimdharau. Jamani.
Okay, sasa upande huu tunaye dada yetu mama wa Kojie. Yeye katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ikiwa ni moja kati ya Waislamu swafi kabisa ambaye alibadili dini kutoka kwenye Ukristo na kuingia kwenye Uislamu, basi hivi ndivyo ambavyo ana slay kwa mwezi huu hapa mtukufu wa Ramadhani akiwa zake Dubai, akiendelea kukusanya oda zenu na kuwaleteeni vipodozi ambavyo mmekuwa mkivitaka. Huyo ni Nifar, na huu hapa ndio muonekano wake katika mwezi huu hapa mtukufu wa Ramadhani. Amekuwa akijitanda mwenyewe vizuri kabisa, anafanya mambo yake vizuri kama mnavyoona hapo. Hataki, hana mbambamba. Hanaga ngendembwe nyingi. Shughuli zinaendelea, lakini pia hasahau kuswali, anaendelea vizuri kabisa.
Ushawahi kuyakaribisha majini ya pesa? Ushawahi kulikaribisha jini mahaba? Wewe hujui kumhudumia mume wako, unalikaribisha jini kwa perfume, linakuja linakusaidia mpaka mwanaume anajiuliza, kijana amekuwaje kijana? Wewe ni Mhaya, unakuwa kama Mzanzibari.
Basi wakati biashara zikiendelea, huku saumu pia inakolea, lakini pia anajitahidi kuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hii ndio lifestyle ya mwanadada Nifa katika mwezi huu mtukufu. Tukirudi kwa mwanadada Hamisa Mobetto, tunajua kwamba yeye pia ni Muislam na mwezi huu mtukufu I hope yuko kwenye mfungo, na hizi ndio dress code zake katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Yeye si mtu wa kuposti posti sana, lakini aliamua kuingia zake live na akazungumza na watu wake, fans wake kama hivyo, na mambo mengine yakaendelea. Najua mtakuwa na maswali mengi kuhusiana na nywele pale kati, mimi mwenyewe sielewi, lakini huo ndio muonekano wa Hamisa Mobetto katika mwezi huu hapa mtukufu wa Ramadhani. Halafu huku dukani kwa Esma Platnumz bwana kumenoga. Esma mara nyingi huwaga anapenda kufunika kichwa chake, sio kwa ajili tu ya mwezi huu mtukufu, lakini ni kwa ajili ya anyway, hii post ina masaa 3 yaliyopita, lakini sijui kwa nini Mama Dangote nimemwona anakunywa soda. Anyway, kwenye mfungo kuna vitu vingi, kuna masharti mengi, sometimes maybe Sijui, ila nahisi sometimes unaweza ukafanya kitu kikakuzuia kuendelea kufunga na ukaja kulipa hiyo siku ambayo hukufunga baadaye. So Esma Platnumz muonekano wake katika mwezi mtukufu kabisa wa Ramadhani pamoja na Mama Dangote ndio wametokelezea wenyewe kama ambavyo umeweza kuona. Lakini Diva the Boss yuko zake busy sana, na niwakumbushe kwamba Diva waga alibadiliji dini na sasa hivi amebaki kwenye hiyo dini ambayo alibadili ambayo ni Uislamu, na anauheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani na amewatakia Waislamu wote mwezi mtukufu wa Ramadhani mwema, lakini sina uhakika kama na yeye pia amefunga. Irene Uwoya ni Mkristo, lakini anajitahidi na yeye kufunika kichwa, bwana, kufunika mwili wake wote ili kutoa support kwa namna moja ama nyingine kwa ndugu zetu wa Islam. Huyu hapa mke wa Barnaba anaitwa Raya the Boss, yeye yuko biza na juba, tena hakuna kucha kwa sababu yeye kazi yake ni mbandika kucha, yani ana saluni ya kucha, lakini katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ameamua kuheshimu, hajaweka kope wala kucha, na hivi ndivyo ambavyo anaonekana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kuna huyu hapa bwana, mke wake Bugatti, mke wa Haji Manara, na yeye katika 1 na 2 hapo anakuambia iftar. Sijajua hii iftar yake ilikuwa ni ya wapi, lakini muonekano wake ndio kama unavyouona hapo. Alipendeza kwelikweli, hatujajua alikuwa wapi, na amefunika kichwa kama ilivyo ada. Sasa kuna huyu pata si chokoleti, mzazi mwenzake na Aslay, na yeye pia kufuatia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na mambo ya futari futari, mnajua tena muonekano wake ndio kama hivyo unavyouona, ni muonekano ambao amejistiri, lakini bado ana muonekano mzuri. Na sijui masta wetu wanakwama wapi, kwa sababu mbona hata wakijistiri wanapendeza. Kwa nini lazima waachage miili yao ikiwa nje katika kipindi ambacho sicho cha mwezi mtukufu wa Ramadhani? I don't know, lakini naona hata wakijistiri wanakuwa na mionekano mizuri tu kama hivyo. Hapa caption yake ameandika kwamba ila nimsifie tu mume wangu kokote alipo, amepata chombo mashallah, iftar date with, akatag hapo page ambayo ni kwa ajili ya chakula.
Wow! Oh my God. La, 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 la.
Basi sawa, sasa tukiachana na huyo mwanadada, kuna huyo hapa Elizabeth Michael bwana, yeye ametoa kautani kidogo kwa ndugu zetu Waislamu kwa sababu yeye ni Mkristo na hajafunga, na alichokiposti kwenye Instagram yake alisema kwamba hivi mna utani na mimi ama vipi? Mbona sialikwi hizo futari? Na aliposti picha hii hapa ikimuonesha akiwa katika muonekano kujistiri vizuri kabisa, na inampa taswira nzima ya umama. Yani ukimwangalia vizuri Eliza katika hiyo picha hapo, unaona jinsi ambavyo amekuwa mama vizuri kabisa, amependeza. Lakini hii ndo kubwa kuliko. Tumezoea kumuona Salama Jabir katika mionekano ya nguo fulani hivi za kiumeume na nini, lakini kila inapofikaga mwezi mtukufu wa Ramadhani, Salama Jabir huwaga anavaa mavazi ya kike na huwaga anahakikisha mwili wake ameustiri vizuri sana, yani ameukava kuanzia juu mpaka chini. Na hapa ilikuwa ni katika siku ya futari pale Ikulu, mastaa walialikwa wengi sana, na kama unavyoona hapo bwana, wakaweza kupata picha za pamoja, na of course mastaa walikuwa ni wengi, alialikwa pia Harmonize na mionekano yao ndo kama hivyo tena. I hope baada ya kutoka hapo waliendelea na lifestyle nzuri bwana, inayoendana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. I hope that, kwa sababu kuna wengine unaweza kukuta mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani watu bado wana abuse. Lakini kwa upande wa ndugu zetu hawa bwana, mimi naamini watakuwa wamefuata kile kitu ambacho kinahitajika kwenye iman na kinahitajika kwenye mwezi mtukufu huu hapa wa Ramadhani. Na hii ilikuwa ni iftari pale Ikulu, na waliokwenda ni waalikwa pekee. Diamond Platnumz katika mwezi mtukufu wa Ramadhani aliamua kuachia picha zake zenye muonekano huu hapa wa nguo nzuri sana za Kiarabu, na of course hizi picha bwana zilipata likes nyingi sana kwa sababu zimeonyesha Diamond kwa huu muonekano unampendeza zaidi ya vile vinjunga vyake ambavyo anavivaaga na kuacha mapaja nje, na watu wengi kuja kucomment kwamba bwana we mapaja hayo kama njiwa, hebu funikaga huko. Lakini haya hizi kanzu na vilemba ambavyo anavivaa katika mwezi mtukufu huu zinampendeza zaidi Sasa sina hakika kama hii kanzu uwaga inavaliwaga sana na mabwana harusi, hilo joho la nje hapo. Manake mimi nimekuwa nikiona mabwana harusi wengi wamekuwa wakivaa hilo joho pamoja na panga fulani hivi kiunoni, alafu unyama unakuwa ni mwingi sana. Nilichokipenda kutoka kwa bibi mkubwa Nicole ni kwamba ameuheshimu sana mwezi mtukufu wa Ramadhan, na katika video zake za hivi karibuni amekuwa akijistiri, anafunika mwili wake vizuri kabisa na anaendelea na shughuli zake. Nikukumbushe tu kwamba Nicole sasa hivi ni anauza, nadhani ni ameanza muda kidogo kuuza biashara yake ya mashuka, maduvet na mawigi na vitu vingine vingine. Kwa hiyo Nicole, big up sana, shout out sana kwake kwa sababu amejistiri katika mwezi huu hapa mtukufu wa Ramadhan.
Inahangaika na haya maisha. Maana sasa hivi bwana, ukimtongoza tu mdada hapo hapo wewe umekuja na balaa.
Nyumbani sasa huku kwa Mwijaku, mke wake Mwijaku, wako vizuri. Anajitahidi sana kuhakikisha mke wake anatoka nyumbani akiwa na stara kubwa sana, kwa sababu mmekuwaga sometimes mnamuona akiwa katika short dress, lakini kufuatia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, hii ndio dress code ambayo amekuwa akipenda kuivaa na kuelekea zake kazini. Huyu ni mke wa Mwijaku. Okay, sasa hii ni picha ya pamoja Diamond Platnumz, Maulid Baraka wa Kitenge pamoja na Harmonize, na huo ni muonekano wao once again katika mwaliko wa futari pale Ikulu. Tukirudi hapa tunakutana na Judith wa Jua Kali na muonekano wake ndo kama huo mnavyoweza kuona, muonekano wa hela nyingi, muonekano wa kishua, lakini ni muonekano fulani hivyo wa kupendeza sana. Na hii mimi nimekuwa nikiona sana wasichana wa Kihindi na Kiarabu wamekuwa wakipenda sana kuvaa hii dress code ya kuvalia raba pamoja na baibui. I don't know kama ndio juba, I don't know man. Mnajua wenyewe nguo zenu jinsi ambavyo mmekuwa mkiziita. Lakini Juma Lokole pia kufuatia mwezi huu mtukufu Ramadhani ametupostia picha hii hapa, ambapo hii picha ni ya siku nyingi kidogo, lakini nadhani ameamua kuiupdate kutokana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. So dress code za mwezi mtukufu wa Ramadhani ndo kama ambavyo mmeziona. Da Zuhura tena yuko pambe tena kama mnavyoona, hijabu juba la mwendo kasi, amefuta picha zote Instagram kwa ajili ya kuheshimu mwezi mtukufu. Basi mambo yametaradadi. Official Nai, Kiredio pale, wote walikuwa pambe sana katika kuhakikisha mwezi mtukufu wa Ramadhan unakwenda vizuri kabisa. So mpaka hapo jamani, kuna nani tuliyemwacha? Kwa sababu listi inaongezeka muda baada ya muda, watu wanakuja na vitu vipya kama kawaida, lakini kwa leo na kwa sasa hivi acha tuishie hapo na tukutane tena next time. Bye bye.